Akifika tu nyumbani anakutana na watu wa nyumbani kwake, mara leo mtoto kafanya kitu cha ajabu ambacho kinamsababisha tu akasirike. Yaani hawezi tena kuchukulia, anakasirika, anafanya vitu vya ajabu kuliko hata yule ambaye hajaenda kuomba. Kwa hiyo kwa hali hiyo tunaweza tukawa tunajichosha bure hata kufunga. Kwa hiyo ni vizuri sana tuchunge hivi vitu vidogo vidogo, na ni rahisi sana kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu viwili. Kwa mfano leo nimepokea message nyingi sana tangu tumeanza kuomba. Mazizi ya babu yake ya miaka nenda rudi, ambayo hata yeye ng'ombe ziliishaga miaka mingi hakuwahi kuziona. Ng'ombe alizionaga akiwa mdogo, baadaye zikaisha, babu akafa, bibi akafa, lakini leo kaziona zile ng'ombe, kaona na babu yake anavyoishi na bibi yake. Sasa unaona kabisa mtu wa namna hii mfumo wa maisha yake umekamatwa na mfumo wa maisha, na ndio maana maisha ya zamani ya kwao, maana yake ndo matokeo yake. Sasa zile roho au zile tabia za asili, kazi ya tabia za asili ni kukuharibia, ni kukutenganisha na Mungu. Lengo wanataka kuabudiwa au wanataka kuendeleza kile walichokuwa wanakifanya hata wewe kabla hujazaliwa. Ndo lengo la tabia za asili. Tuachane na hii kwamba ndio kuna vitu vingine ambavyo watu wengi tumekuwa tukivigusia. Biblia inasema umuonavyo binti ndivyo na mama mtu alivyo. Biblia inasema kama mama alikuwa akitukana mme wake na mtoto atatukana mme wake, ni sawa. Hayo ni matokeo ya kuachika. Naweza nikasema hivyo, kama mtu ana tabia mbaya kwenye ndoa, maana yake hawezi kukaa kwenye ndoa, maana yake tayari. Kwa hiyo nataka niseme hivi, kila kitu kinachoharibika kina chanzo. Kila kitu kinachoharibika kina chanzo. Kwa hiyo na kinachosababisha, kwa mfano, jana nilitolea mfano nikasema kwamba ukimwona mtu kwao wana asili labda ya sukari, si ndio, na pressure. Nikazungumza nikasema vyanzo vya sukari na pressure ni vitu viwili tu, msongo wa mawazo na vyakula, si ndio? Sasa shetani anataka uishi kama alivyoishi mama yako, anataka ufe kama mama yako alivyokufa, alikufa na pressure. Anachokifanya, ananyanyua watu wenye kukusababishia uwe na, yani moyo wako ubebe mzigo mzito. Matokeo ya siku, mwisho wa siku moyo unachoka, unaambulia ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe nikiweza kudhibiti hivi vyanzo nikiweza kuvidhibiti, nina uhakika kwamba mambo yote yanawezekana. Jana nilitolea mfano nikasema kwamba mimi nilienda kupima eti nikakutwa kwamba nina hiyo shida. Lakini cha ajabu daktari ananiuliza, kwani kwenu kuna mtu mwenye shida hiyo? Mimi sikumwambia. Kipindi kile ndo dada yangu alikuwa na yeye anahangaika na hiyo shida ya sukari sana, alikuwa anahangaika na pressure, pressure iko juu. Rafiki yake huyo alikuwa anampeleka mara kwa mara hospitali, akienda akirudi amechoka zaidi. Yaani leo iko juu sana. Siku moja aliniambia kwamba ilisababisha pressure iko juu sana mpaka pumzi zinakata. Mpaka pumzi zinakata. Lakini kumbe ni uongo wa shetani. Baadaye alipogundua siri akawa anafunga. Alikuwa anafunga hapa hapa, tulikuwa tunafunga naye. Mara baada ya hapo akapona kabisa. Ni kwa sababu gani? Aligundua siri huku ndani, huku ndani. Yaani nakwambia ukweli ni kwamba matengenezo yoyote, pambana huku ndani kukae sawa sawa. Kila kitu kishakimaliza huku ndani, huku nje unamalizia. Kwa sababu matokeo ya kila kitu yako huku. Na nilikwambia asili inakaa kwenye nafsi zetu. Nikakwambia kwamba nafsi ndo ni kitu ambacho kinasababisha mema au mabaya. Nikakwambia roho ni salama na ni safi, ila inanajisiwa na yale mambo yaliyoko kwenye nafsi. Nikakwambia kwamba mwanadamu anapozaliwa anakuja na maisha yake mazuri, anakuja inayotoka mbinguni ni roho. Nafsi na mwili vinatokana na baba na mama. Na ndiyo maana hivyo ndo vinavyolisi uharibifu, vinavyolisi tabia za asili. Kwa hiyo roho iliyokuja imekuja kutoka mbinguni, imekuja na package ya nabii mkubwa. Sio, unanielewa? Natolea mfano huo. Imekuja kutoka mbinguni ile roho ina kifurushi cha nabii mkubwa kabisa. Hicho kitu kipo. Sasa ikakaa kwenye nafsi.
Hii nafsi sasa yenyewe ina tabia za uchawi, ina tabia za ulozi, ilirisishwa usengenyaji, ilirisishwa ukali kuliko kawaida, ilirisishwa uchungu, ilirisishwa hasira zisizoisha, ilirisishwa kutokusamehe, ilirisishwa kisasi. Kwa hiyo hata kama kile kilichoko kwenye roho kikijaribu kichomoke kitoke kwenye nafsi, kianze kuonekana kwenye mwili, kwa sababu vitu vyote vinaonekana kwenye mwili. Haya, ikijaribu kupambana inakutana na hasira. Yaani leo imejaribu kupambana inakutana na kugombana na watu, si ni dhambi eh? Kwa hiyo inarudi tena. Kile kifurushi kipo, sio kwamba kimeharibika, kipo. Haya, alikuja huyu mtu amekusudiwa kuja kuwa msomi, kuja kuwa profesa mfano. Sasa hii nafsi ina roho ya mapooza, ina roho ya kutokusoma, kwamba kwetu ni sharti tukachunge tu ng'ombe peke yake. Wana maagano hayo hao watu ulikotoka. Na wewe umekusudiwa kuja kuwa rais wa nchi hii, au umekusudiwa kuja kuwa waziri mkuu, lazima usome, si ndio? Ulikusudiwa kuja kuwa daktari, lazima usome. Sasa hii nafsi, yani ile elimu iliyoko kwenye roho inajaribu sasa ipambane itoke, inakutana na hiki. Ukijaribu kusoma huelewi. Unajaribu kupambana kusoma, mara umepigwa na ugonjwa, siku zinaenda. Ni maana yake ni nini? Ni nafsi hii, yani vile vitu vya kwenye nafsi ndizo zinazozuia kile kilichoko ndani kuchomoza. Sikiliza, kama ni kusoma, ni akili ndio inatakiwa iwe vizuri, si ndio? Inatakiwa ni akili ndio iwe vizuri. Haya, ulikusudiwa, yani ni hivyo. Kuna mambo mengi. Ulikusudiwa kuja kuwa mfanyabiashara mzuri. Sikiliza, mfanyabiashara huwezi ukafanya kazi peke yako. Hilo ni jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila kitu kinahusisha watu, labda elimu peke yake ndio utapambana mwenyewe, lakini hata ni elimu, wapo walimu. Unaweza ukawakwaza walimu wasikusaidie ingawa una akili, si ndio? Inachofanya kwenye nafsi kuna roho ya chuki. Wewe unawachukia watu ovyo ovyo. Kuna wengine waliletwa kwenye maisha yako kwa ajili yako, lakini wakikaa karibu na wewe kakitu kadogo umekasirika, husamehi, hufanyi chochote. Kwa hiyo maana yake huwezi kufikia lengo. Maana yake kile ulichotoka nacho mbinguni kitaendelea kuwepo tu. Kipo, sio kwamba hakipo. Na ndio maana kuna watu wengine unasikia nabii mtu anamtazama na anasema wewe naona ni mtu mkubwa sana. Sikiliza, unaweza kweli nabii akakiona kilichoko ndani, lakini usiwe mtu mkubwa, usiwe mtu mkubwa. Sio, unanielewa? Mfano, kuna mtu mwingine aliniambia siku moja, mtumishi wa Mungu, ndio. Kwanza mimi nilikuwa namuombea, alinieleza alikuwa na tatizo fulani, ni mgonjwa. Nikamwombea. Nikamwambia, mbona mimi naona ndani yako wewe ni mzima? Akasema, nina miaka karibia 7. Kila mtumishi akiniombea ananiambia mimi ni mzima, lakini mtumishi bado naumwa huo ugonjwa. Nikienda hospitali nateseka vile vile, nachoka vile vile. Siku moja nikawa najiuliza ni kwa nini? Na ndipo Mungu akanipa hekima. Nikaona ndani yake kopo tupu, hana imani. Biblia inasema pasipo imani mtu hawezi kumpendeza nani? Mungu. Kwa hiyo maana yake zile roho za familia zimekaa kwenye ile nafasi, zimemwondoa. Unajua kumcha Mungu kunatakiwa kuanzia huku ndani. Kumuona Mungu, nilizungumza nikasema kunatakiwa kuanzia huku ndani. Sasa wewe huoni uzima, unaona kifo. Sasa Mungu afanye nini? Na Biblia inasema Mungu anatenda kwa kutaka kwetu, na kutenda kwetu, si ndio? Sasa mimi si ndio kwa mdomo nasema mimi nataka kuwa hivi, lakini huku ndani hakipo. Na ndio maana mtumishi wa Mungu nakushauri, pambana sana huku ndani. Yaani pambana huku ndani. Yaani usihangaike na hayo unayoyawaza. Hebu jiulize sana huku ndani. Yaani ukiona kitu chochote, kwa mfano tuko hapa tunaomba, lakini kuna watu wengine wana mashaka. Yaani hata hiki nikifundisha, nikisema, tukianza kuomba, akimaliza kuomba anaanza kuwaza, sijui ndo kweli itakuwa hivyo. Sasa Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, si ndio?
Sasa hiyo ni moja kwa moja, na ndio maana tushughulike sana na kuzivunja asili zetu ndani, kuziondoa, tujitenganishe nazo, tuzitupe mbali na maisha yetu, na ndipo tutaona mambo yote yanawezekana. Yanawezekana. Hivi unafikiri kwa Mungu hakuna lisilowezekana? Kwa Mungu yote yanawezekana, watumishi wa Mungu. Kama mimi Esther nitasema kwangu Mungu hajatenda, lakini katenda kwa mwingine. Lile lile ambalo mimi nalia, Mungu ametenda kwa mwingine. Si ndio? Nilishawahi kushuhudia siku moja. Nilishawahi kushuhudia. Kuna kipindi fulani, kipindi tunasalia huko, kuna mama mmoja alikujaga hapa ana shida ya HIV. Sio, unanielewa? Tukaomba, tukamwombea mimi na baba. Lakini mimi ndani yangu nikasikia nifunge na kuomba. Nimuombee siku 7. Alivyotoka tu kuombewa. Na kipindi kile nilikuwa mjamzito mimi. Nilifunga nikaomba. Huwezi kuamini. Siku anakuja kumshukuru Mungu, yeye amepima hospitali, amekutwa hana HIV. Mimi nashuhudia nimepoteza mtoto. Mtoto amefia tumboni. Ni kwa nini? Tatizo sio Mungu. Tatizo inawezekana ni mimi, kile ninachokitaka sipati kukitenda kwa sababu kuna mfumo. Na hili tatizo, mimi napenda kushuhudia ya kwangu. Wewe kama ushuhudia kwako pole, mimi nashuhudia ya kwangu. Mimi jamani, kwa wakati huu nitataka nishuhudie shuhuda zangu, maisha ambayo mimi nimeyaishi. Ndugu zangu wa karibu wanajua. Nimewahi kupoteza watoto mara mbili, wanafia tumboni mara mbili. Lakini kimfumo hata mama yangu aliwahi kupoteza watoto 7. Sio, unanielewa? Ndio maana haijalishi wewe ni mtumishi, haijalishi wewe unashusha moto, haijalishi unafanya nini, asili bado ina uwezo. Ina uwezo wa kukuendesha tu hata ukikataa. Na ndio maana watu wengi ambao hawataki kushughulikia hii asili, kwanza moja, wana maisha magumu sana, hawana wokovu wa amani. Kwa sababu wengi wao, na ndio maana kuna watumishi wa Mungu leo mnawaona ni watumishi wazuri, lakini kuna mambo yamewashinda kabisa kabisa. Yaani kuna mambo kabisa yamekuwa magumu kwao na ni mwamba mkubwa. Lakini ukifuatilia, hata baba yake alikuwa hivyo, mama yake alikuwa hivyo. Ukifuatilia, sio unanielewa? Ukifuatilia upo mfumo unaomkamata, kwa sababu wewe huwezi kujitoa kwenye damu yako. Piga ua garagaza, huwa natumia hiyo lugha. Maana yake piga ua garagaza, huwezi kujitoa isipokuwa mpaka ugundue siri. Na watu wengine unaweza ukawa unahangaikia. Kwa mfano kama mimi hapa nasimama naanza kwa jina la Yesu nafyeka roho ya kufisha iliyotoka kwa mama yangu, bila kujua kwanza kuna tabia gani ambazo zipo zinasababisha, yani shetani zimempa nafasi mpaka aanze kuua. Kuna madhabahu gani zilifanyika? Kuna maagano gani yalifanyika kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Maanake yapo maagano. Watu walikuwa wakichinja mbuzi kule, wanasema hii damu inavyomwagika, mwingine alikata kidole akamimina damu kwenye ile madhabahu. Alafu akasema yoyote anayetoka kwenye ukoo wangu akikataa akutane na mapigo. Na wewe unakuja unaokoka, unaanza yani unakataa kikawaida waida, hauingii ndani. Utaishi na hayo mateso ingawa wewe ni mtumishi wa Mungu, utaishi na hiyo ziki ingawa wewe umeokoka. Na ukifanya mchezo na mbingu naweza usiione, huwezi kuiona. Mtu wa manunguniko mbingu gani ataiona? Mtu mwenye uchungu ataiona mbingu ipi? Ipi? Huwezi kuiona. Huwezi kuiona. Kwa hiyo ni vizuri tushughulike kwanza na asili. Jamani, mimi natamani tuombe mpaka usikie huku ndani kumekaa sawa. Yaani uombe mpaka usikie huku ndani, uone kabisa hapa nikisema Baba njoo, nimuone Baba. Ukisema Yesu ninakuhitaji. Biblia inasema mlipokuwa katika kuwaza nilisikia, mlipokuwa katika kunena nilikwisha kujibu, si ndio? Maana yake mpaka yani ifike mahali ukisema Yesu ninakuhitaji, dakika moja unaona connection wewe na mbingu umeungana na mbingu.
Unaona ufalme wa Mungu, unapata bubujiko la huku ndani, unasikia furaha ya Bwana, unasikia amani ya Bwana. Ukisema jambo lolote ukiwa kwenye hiyo hali utapokea majibu. Lakini watu tumekuwa na maombi ya kawaida, yaani mtu mkavu huku kwenye kichwa amejaza vitu hivi, anawaza vitu, anawaza hiki, anahangaika na hiki, halafu yuko baba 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 ananena na kwa lugha. Nakwambia hivi, sahau kupata majibu. Uponyaji wako unatakiwa kuanzia huku ndani. Kukombolewa kwako kunatakiwa kuanzia huku ndani, huku. Yaani usikie maelekezo, Mungu anataka nini kwa wakati fulani, na Mungu anasema nini, anakuelekeza kitu gani. Halafu ndipo ni rahisi sasa kumwendea, ukatulia, ukamuuliza Mungu, mbona mimi nina shida fulani inanisumbua, shida ni nini? Nilizungumza nikasema kwamba Mungu anasema na kila mtu, kila mtu. Nilizungumza nikasema kwamba Mungu anasema na kila mtu ndani huku, sio nje. Hii ya nje utataka utolewe unabii ndo uitoe huko, sauti ingie kwenye masikio, moyo ndo ikatengeneze imani, si ndio? Lakini hii ya ndani ina nguvu, nakwambia ukweli, ina nguvu. Ndo ile unasikia Mungu hana akamlingana Mungu. Maana yake hata kile unachokisema utakuwa na uhakika nacho. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika wa kitu kisichoonekana kana kwamba kipo, maana yako umekiona ndani. Hayo ndiyo maombi yenye majibu, na ni rahisi kumshinda shetani na vitu vyake vyote. Kwanza nimezungumza hivi vitu viwili, chunga ndoto ni dalili ya kutambua wewe uko wapi. Jambo la kwanza ndoto. La pili ni tabia za kawaida tu hizi za kawaida. Unajua siku moja kuna mtu fulani, katoto kalikuwa kanafanya mambo fulani, akasema jamani, nakumbuka nilipokuwa mtoto nilikuwa na tabia kama hii. Si umeona? Nilikuwa na tabia kama. Sasa wewe umewahi kujichunguza wewe binafsi kwamba hizi tabia ninazozifanya, je, fulani hana? Halafu fanya research kwa ndugu zako wote, baba yako na wa mama yako, halafu uzikatae hizo tabia. Zikiisha kwako na kila kitu kimeisha. Maana yake hata zile tabia zao za magonjwa hazitakuwa sehemu yako. Tabia zile sijui za mateso kwenye ndoa hazitakuwa kwenye maisha yako. Tabia sijui za nini nini hazitakuwa kwenye maisha yako, kwa sababu kwanza umedhibiti vyanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Wangapi mnanielewa? Nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Somo letu mama ni Marko 4:37 hadi 39. Hebu nikuombe tu unapokuwa nyumbani, muda wote tu mtu kumwambia Baba, kila kitu ambacho kimekuwa chanzo cha dhoruba kwenye maisha yangu. Unajua nikwambie ukweli, watu kanisani wamechoka. Nakwambia mimi ukweli, watu kanisani wamechoka. Wamechoka jamani. Hey, siku moja mtu mmoja akasema, yani Yesu akichelewa kurudi kwa kweli anaweza asikute kanisa. Kuna mwingine kachoka tu na umaskini, mwingine kachoka tu kila anapokanyaga hapaendi, mwingine kachoka na magonjwa mpaka analaumu Mungu, mbona mimi? Wapo wamechoka. Mwingine amechoka tu na ile ndoa inavyomtesa, amechoka, yuko hoi. Jamani, hivi ni sahihi kweli? Lakini ukifuatilia vyanzo ni asili, wala sio kosa la Mungu, wala sio kosa la Mungu, sio kosa la Mungu kabisa. Vyanzo ni asili. Sasa kumbe tunatakiwa tuhangaike na hizi asili. Nakwambia hivi, ukihangaika na asili, hicho kitu chochote kama ni kukosa kwa amani kwa huko kwenye hiyo misingi, nakwambia hivi, ndani ya siku hizi 40 na kuhakikishia utaona matokeo. Na kuhakikishia mimi. Kama ni ugonjwa, asili yake ni huku. Mimi sijatenda dhambi. Na ndio maana hata Yesu yule kipofu alipomponya, nisikilize vizuri, ndo uelewe matatizo mengi chanzo chake ni dhambi. Wanafunzi wake wakamuuliza hivi Yesu, we Yesu, huyu mtu alikuwa kipofu tangu kuzaliwa, hivi aliyetenda dhambi ni nani? Ni wazazi wake au yeye?
Si unaelewa hicho kitu? Maana yake kumbe chanzo cha mambo yote mabaya yanayotusababisha tuchoke ni asili. Wazazi wangu walitenda dhambi. Maana yake nini? Na ukifuatilia kiasili tu, watumishi wa Mungu, tuache utani. Hata sasa hivi, hata mimi hapo ukiniuliza kwamba huko nyuma kuna mzazi wako alikuwa ameokoka, hakuna. Ninawezekana kwamba kuna baba na mama walikuwa wameokoka vizuri, wengine wametoka familia za kichungaji kabisa, wametoka kwenye familia za kichungaji, lakini ukiwaangalia maisha wanayoishi ni afadhali na mpagani. Ulishawahi kujiuliza kwa nini? Si familia ya kichungaji? Ina maana mtoto wa mchungaji sana anafundishwa mambo ya maana yake yeye familia sinamjua Mungu. Kwa nini pamoja na kwamba anafundishwa tabia cha Mungu, lakini bado anaishi maisha ya kipagani kabisa? Sio yeye anayeishi ndani, bali ni kile kilichoko ndani yake ndicho kinachoishi kwenye maisha. Maana yake nini? Ndiyo, naweza nikawa familia ya kichungaji kabisa kama mimi, familia ya kinabii kabisa, lakini kama bado kuna misingi sijaishughulikia vizuri, watoto wangu wataishi kama mababu zao wa zamani waliopita, ambao walikuwa wakaidi, waasherati, wazinzi na tabia zote nitaziona. Kwa sababu gani? Mimi kwanza ndiyo nimekuwa na hilo jina, lakini sijatolewa, sijakombolewa kutoka katika ule ufalme, bado naishi katika huo ufalme. Nilizungumza nikasema kwamba kutoka kwenye asili inahitaji ziada. Nikatolea jana mfano kwamba Yesu Kristo ilimbidi amwage damu, na kama alimwaga damu na sisi sharti tumwage damu. Sasa niliposema hivyo watu wengi walijiuliza maswali mengi. Nikakupa mfano wa mti wa mchungwa na mlimao. Unataka kwenye shina la mchungwa kutokee mlimao, ni lazima kwanza hilo shina likatwe. Nilikwambia kwamba kinachosababisha mti wa mlimao na mti wa mchungwa au tawi la mchungwa na shina la mlimao kutokee kitu kile unachotaka ni kwa sababu ya utomvu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo na sisi Yesu alitoa damu, ni lazima toa moyo wako. Ninaposema kutoa moyo kuna aina nyingi sana. Nilizungumza nikasema moja ya njia ni kufunga. Jamani, niliwapa mfano wa yule mwanamke aliyekuwa na kansa, si ndio? Huyo mama alifunga, alifungishwa siku 3, ingawa hawezi kuongea, yuko kitandani siku 3 hakufa. Maana yake yule baba aliona uzima, hakuona kifo. Aliona ndani yake uzima, sio kifo. Wanamjua yule mama. Hawa wote kina Paulo, kina nani tuliokuwa nao kule kijijini wanamjua. Anaishi mpaka leo. Lakini mtu ambaye alikaa zaidi ya mwaka mzima anasumbuliwa na kansa, ziwa limejaa hivi, hawezi kuvaa nguo ya aina yoyote. Alipona bila dawa. Alipona bila dawa. Unaweza ukaamini hilo? Kwa hali ya kawaida jamani, tunaweza tukaamini mtu ambaye tayari yuko kwenye nani ya kukatwa ziwa, imeshindikana tu kwenda kukatwa, mume wake akamwambia akapona. Huyo huyo mama siku moja alikufa, wanampeleka mochwari, mume wake akasema hapana, niachieni na saa moja tu nawaomba. Huyo mama ana ushuhuda sana, siku moja tutamuita hapa aje arekodi, aje arekodi au mje mumsikilize anaongea. Huyo huyo mama. Jamani, yote yanawezekana kwa Mungu. Kwao wale inawezekana, na yeye niseme kwamba inawezekana sio yeye, lakini yule baba anasema hivi, mume wake alisimama akasema, Mungu, huyu mwanamke ulinipa mimi, hukuniambia kama atakuja kufa niache mimi nibake sina mke. Mungu, huyu mwanamke ulinipa wewe, sitaki mimi kufanya kazi yako nikiwa na wanawake, niwe na tena nioe mwanamke mwingine, sitaki. Ulinihakikishia huyu ni mke wangu, hatakiwi kufa. Unaambia hivi, baada ya dakika 15 alipiga chafya akaamka. Manake ni imani ya, yani yule baba huku ndani ndiye anayeonaga. Jamani, watu wa namna hiyo tunawahitaji sana kwa kanisa, ukweli kabisa. Hata kwenye nyumba zetu kwa kweli watu wa namna hiyo tunawahitaji. Ukipata mtu wa namna hiyo unalinga. Maana yake yeye haoni kushindwa, anaona ushindi. Maana yake yule mtu alishaponywa huku ndani, alishakombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tusimame.
Natamani utuingize kwenye maombi. Tuingize kwenye maombi, mtumishi wa Mungu. Mungu wetu ameketi katika sifa.
Haleluya.
Pamoja na kwamba umechoka kwa kufunga, tukisema usimame unasikia kuchoka sana, ni sawa tu. Nilikwambia njia mojawapo ya kuushinda huu mwili ni kunyima raha. Unyime raha kabisa huu mwili. Nakwambia nyosha huu mwili. Huu mwili ndio unaoumwa, huu mwili ndio unaokasirika, huu mwili ndio unaosema tupige watu, huu mwili ndio unaolipiza. Tunaukomesha kwanza mwili. Nyosha huu mwili. Na mara nyingine kwa sababu unajua tunaogopa kufa. Unajua huu mwili unaogopa kufa kuliko unavyofikiri. Na ndio maana tunaogopa kufunga kavu. Na ndio maana hapa nikiuliza nani amefunga kavu 40, wachache. Tunaogopa kufa. Haleluya. Tunaogopa kufa, si ndio? Haufi ukiamini. Mwingine anasema kazi zangu ngumu jamani. Mbona mimi nasimama hapa kuhubiri? Eh? Ukitaka tu inawezekana. Unajua inawezekana yeye ukitaka. Hakuna kitu kigumu. Wengine hata saa 12 tu hatujafunga, si ndio? Lakini fuatisha haya maneno. Mimi nataka Mungu aseme na wewe kabisa. Unatakiwa kuunyima huu mwili raha. Unyime raha. Kama wewe ambavyo unakunyimaga raha, unaumwa kichomi kimekubana hapa, hupumui. Wewe mwili unanyima raha na mimi nakunyima kula. So unapata jeuri ukila. Haya tuone sasa. Wewe mwili unapenda wanawake, hakuna kula. Tuone kama hayo mawazo ya kutaka mwanamke yataonekana. Hamna. Kuna siri tu za kukomesha tabia fulani kwenye miili. Mimi jamani nikilala siwezi kabisa kumsikia Mungu. Utasikiaje Mungu maugali yanasumbua? Utasikiaje Mungu? Maugali yanasumbua ukilala ndo kwanza ndo yanaanza, mwili unaanza. Utasikia Mungu wapi? Komesha huo mwili, ujiconnect na mbingu, uanze kusikia mambo ya rohoni, yatambulike mafumbo ya Mungu katika maisha yako. Ingawa unaishi duniani ya watu kama wengine, lakini kuna utofauti. Kuna utofauti, upo utofauti. Kila siku huwa ninawaambia kwamba kuna dunia mbili, hii dunia tunaoishi na kuna dunia nyingine watu wanaishi zote mbili. Alafu wewe unaishi moja tu. Karibu.
Tutamwambia Bwana maneno haya. Ulisema napo shida nikuite, hivi leo nakuita. Fuata tu maneno haya. Nisikie. Mwambie tena Bwana, ulisema napo nikuite, nikuite. Hivi leo, hivi leo nakuita, nisikie. Mwambie tena Bwana, ulisema, ulisema napo nikuite kweli, nikuite. Hivi leo, hivi leo nisikie Bwana, nisikie. Usiende, usiende. Weka mikono yako miwili juu, usiniache. Mwambie tu Bwana maneno haya, Mungu wangu. Maombi ambayo umeomba miaka mingi, mwambie Bwana jioni ya leo, ulisema, Ulisema nikuite. Hiyo ni maombi yako. Hivi leo, hivi leo nakuita, nisikie. Ulisema, ulisema naposhinda nikui. Hivi leo, hivi leo sema maneno haya kwa kumaanisha, usiende, usiende mbali nami, ha, usiniache peke ya Mungu wangu, wangu. Sema tu kwa kumaanisha tena, kweli ulisema, ulisema nikuite, hivi leo, hivi leo nisikie, usiende, usiende, usinyache Bwana, usinyache peke yangu, Mungu wangu, Mungu wangu niongoze, Mungu wangu, Mungu wangu Mungu wangu niongoze, Mungu wangu, Mungu wangu niongoze hatua zangu Baba, Mungu wangu, pasipo wewe sitaweza, Mungu wangu, Mungu wangu. Nimetumia nguvu kuacha kweli, Mungu wangu, Mungu wa. Nimetumia akili zangu kwa siku nyingi, nimeshinda kweli, Mungu wangu, Mungu wangu. Maneno ya ndoa yangu bila wewe sitaweza. Mungu niongoze, Mungu wangu, radabasaka yadesha. Mungu niongoze Baba, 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 Mungu wa. Sema tu maneno haya kwa kumaanisha Mungu akuongoze, Mungu akuongoze katika hatua zako. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Kabla hujaongozwa na mtumishi wa Bwana, anza kuangalia nini utamwambia Bwana. Mungu wangu, Baba yangu, we. Mungu wangu, Baba yangu, ya. Ha. Mungu wangu, Baba yangu, ya dadadosha. Mungu wangu, Baba yangu, haya. Mungu wangu, Baba yangu, we. Mungu wangu, Baba yangu, ha. Inama ya dosa. Mungu wangu, Baba yangu, peke yangu sitaweza Baba, peke yangu sitaweza. Mungu niongoze, Mungu niongoze, Mungu niongoze, Mungu niongoze, Mungu niongoze Baba, Mungu niongoze, Mungu niongoze, Mungu niongoze, Mungu niongoze, Mungu wangu niongoze, Mungu wangu niongoze, Mungu wangu uniongoze, Baba niongoze, Mungu wangu unio. Kuna watu walitumia nguvu zao, lakini leo Bwana kuongoze nini ufanye? Mungu wangu, yeye anajua asili yako, anajua wapi ulipozaliwa, atakuongoza, atakukuondoa katika tabia zako mbaya. Ni yeye anajua hayo. Ni maombi yangu na kwako pia. Bwana ongoza hatua zako jioni ya leo, kabla mtumishi wake hajakuongoza nini useme, lakini amini ya kwamba Mungu anaweza akakuongoza. Kuna time ulijiongoza mwenyewe ukafeli. Haleluya.
Haleluya. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako,
Nakuja mbele zako,
ninakushukuru
ninakushukuru kwa uaminifu wako,
kwa uaminifu wako, neema ulionipa.
Kuja kwako Bwana kwa toba, naomba unisamehe sawa sawa na wingi wa rehema zako, yafute makosa yangu yote.
Sawa sawa na wingi wa rehema zako, Uyafute makosa yangu yote.
Ninatubu juu ya udhaifu nilionao,
Ninatubu juu ya udhaifu nilio nao,
ambao unaweza ukamnyima Yesu Kristo,
maana
ambao unaweza ukakunyima Yesu Kristo nafasi. Siku ya leo ninapokuita
siku ya leo ninapokuita usiitike.
usiitike. Naomba unisamehe kwa jina la Yesu.
Naomba unisamehe kwa jina la Yesu.
Naomba damu yako leo inene mema, iniondolee hukumu, iniondolee mashtaka.
Naomba damu yako leo inene mema, iniondolee hukumu, iniondolee mashtaka.
Maana tazama Bwana, zama tunazoishi ni zama za uovu.
Maana tazama Bwana, zama tunazoishi ni zama za uovu,
Hata watu ninaokaa nao Bwana, watu wanaonizunguka ni watu wenye midomo michafu.
hata watu naokaa nao
Ndio maana ninatubia kinywa changu. Inawezekana nimenena yasiyostahili, na hiyo inakuwa mlango wa adui kunishambulia. Naomba rehema zako, naomba rehema zako. Lakini jioni ya leo ninakuhitaji Roho Mtakatifu, wewe uchunguzaye mafumbo na kutupasha habari, naomba utumie kinywa changu jioni ya leo kwa jina la Yesu.
Lakini jioni ya leo ninakuhitaji Roho Mtakatifu, wewe uchunguza, naomba utumie kinywa changu jioni ya leo kwa jina la Yesu.
Leo naomba nivalishe silaha zako, nivalishe silaha zako kwa ajili ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Leo naomba nibadilishe silaha zako, nivalishe silaha zako kwa ajili ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Nakataa kunena katika mwili, nataka kunena kile kinachotoka katika roho yangu, maana nataka kusikia ushuhuda ndani yangu kwamba mimi ni mtoto wa Mungu kutoka ndani yangu, kwa maana neno lako linasema roho zetu hushuhudia pamoja na Roho wa Bwana ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu.
Nakataa kunena katika mwili, nataka kunena kile kinachotoka katika roho yangu, maana nataka kusikia ushuhuda kwamba mimi ni mtoto wa Mungu kutoka ndani yangu. Kwa maana neno lako linasema roho zetu hushuhudia pamoja na Roho wa Bwana ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu.
Huo ushuhuda nataka kuusikia ndani yangu kwa jina la Yesu.
Huo ushuhuda nataka kuusikia ndani yangu kwa jina la Yesu.
Kila kitu kinachozuia kwenye moyo wangu nisisikie ushuhuda huo, anguka, anguka kwa jina la Yesu.
Kila kitu kinachozuia kwenye moyo wangu nisisikie ushuhuda huo, anguka, anguka kwa jina la Yesu.
E Bwana, nakuja kwako, natangaza ulinzi wako kwa ajili ya kila anayenihusu kwa damu ya mwana-kondoo.
E Bwana, nakuja kwako, natangaza ulinzi wako kwa ajili ya kila anayenihusu kwa damu ya mwana-kondoo.
Ninatenganisha kila nafsi ya mtu anayenihusu ambaye anaweza akatumiwa na adui kunizuia nisikuone kwa jina la Yesu.
Ninatenganisha kila nafsi ya mtu anayenihusu ambaye anaweza akatumiwa na adui kunizuia nisikuone kwa jina la Yesu.
Kila nafsi, awe bosi wangu, awe bosi wangu, awe mme wangu, awe mtoto wangu, au mtu wa karibu yangu, kwa jina la Yesu.
Kila nafsi, awe bosi wangu, awe bosi wangu, awe mme wangu, awe mtoto wangu, awe mtu wa karibu yangu, Kwa jina la Yesu.
Nafsi zote ninazitisha kwa jina la Yesu, na ninaita ulinzi, hazitatumiwa na adui kwa njia ya kuondoa amani, kwa njia ya kuondoa amani, kwa njia ya kuondoa amani, kwa njia ya kusababisha magonjwa, Nakemea kwa jina la Yesu, Bali kila mmoja anayenihusu atatii mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu.
Nafsi zote ninazitisha kwa jina la Yesu. Na ninaita ulinzi. Hazitatumiwa na adui kwa njia ya kuondoa njia ya amani, kwa njia ya kuondoa amani, kwa njia kusababisha magonjwa. Nakemea kwa jina la Yesu. Bali kila mmoja anayenihusu atatii mapenzi ya Mungu Kwa jina la Yesu.
E Bwana, ninakwenda katika ulimwengu wa roho kunyamazisha dhoruba zote zinazonisonga nikashindwa kumtafuta Mungu, yawe magonjwa, yawe mapooza, iwe ugomvi, iwe kushindwa, kwa jina la Yesu.
E Bwana, ninakwenda katika ulimwengu wa roho kunyamazisha dhoruba zote zinazonisonga, nikashindwa kumtafuta Mungu, yawe magonjwa, yawe mapooza, iwe ugomvi, iwe kushindwa, kwa jina la Yesu.
Wote, wote, maadui wa roho yangu, maadui wa nafsi yangu, maadui wa mwili wangu, maadui wa kazi yangu, maadui wa huduma yangu, maadui wa kila kitu, anguka kwa jina la Yesu.
Wote, wote, maadui wa roho yangu, maadui wa nafsi yangu, maadui wa mwili wangu, maadui wa kazi yangu, maadui wa huduma yangu, maadui wa kila kitu, anguka kwa jina la Yesu.
Napiga kelele kama vile ukuta wa Yeriko ulivyoanguka.
Napiga kelele Mara nyingine ukuta wa Yeriko ulianguka.
Leo napeleka kelele za kuangusha huo ukuta, Anguka, anguka, Kwa jina la Yesu.
Leo napeleka kelele ya kuangusha ukuta. Anguka, Kwa jina la Yesu.
Anguka.
Anguka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Anguka.
Anguka.
Kwa damu ya mwanakondoo.
Kwa damu ya mwanakondoo.
Naam.
Naam.
Ninasimama kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Leo ninakwenda katika ulimwengu wa roho, Naikamata roho ya mapooza ambayo iko kwenye maisha yangu.
Leo ninakwenda katika ulimwengu wa roho. Naikamata roho ya mapooza ambayo iko kwenye maisha yangu.
Neno mapooza ni kuhakikisha hakuna kinachokuwa kwa jina la Yesu aliyejipenyeza kupitia magonjwa, kupitia kukosa amani, kupitia umaskini, kupitia kukataliwa.
Roho ya mapooza ni kuhakikisha hakuna kinachokuwa kwa jina la Yesu. Aliyejipenyeza kupitia magonjwa, kupitia kukosa amani, kupitia umaskini, Kupitia kukataliwa.
Leo ninakwenda, ninaifuata sasa roho ya mapooza iliyotokana na ukoo wa kwetu kwa jina la Yesu.
Leo ninakwenda, ninaifuata sasa roho ya mapooza iliyotokana na ukoo wa kwetu. Kwa jina la Yesu.
Leo ninatangaza kwenda kwenye hizo madhabahu za mababu kule kwenye makaburi ya zamani, ninakwenda kwa jina la Yesu, navunja hiyo roho ya mapooza.
Leo ninatangaza kwenda kwenye hiyo madhabahu ya mababu, kwenye makaburi ya zamani, ninakwenda kwa jina la Yesu. Ninavunja hiyo roho ya mapooza.
Hebu vunja sasa roho ya mapooza.
Baba, tunavunja roho za mapooza Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ndipo tunakuja mbele zako Bwana, tunavunja roho zote za mapooza zinazosababisha Bwana watu wasiendelee, zinazoendelea kunasa nafsi zetu Baba. Roho za mapooza, roho za mapooza, roho za kuzalisha mapooza kwenye huduma yetu Baba, tunazirudisha nyuma, tunazivunja matambiko aliyofanya kwa ajili ya kuturudisha nyuma. Mtu wa Mungu, kataa roho za mapooza kwenye ndoa yako, kataa roho za mapooza kwenye huduma yako, kataa roho za mapooza kwenye watoto wako, kwenye masomo yako, kataa roho za mapooza, kataa roho za mapooza. Hii roho sio roho, ni roho ambayo unafanya kazi lakini mshahara unakuwa mapooza, unafanya huduma lakini matokeo ni mapooza, unatamani ujiondoe umtafute Bwana lakini matokeo ni mapooza. Kataa roho za mapooza Bwana, roho zote za mapooza zinazosababisha nisikupate, nisikutafute, nazikataa, nazikataa. Kataa roho za mapooza, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu.
Robo shandarabasika, robo shandarabasika.
Haijalishi unayoyapitia, lakini kataa, lakini kataa.
Nasikia ndani yangu kabisa roho ya mapooza iko juu ya kiwango sana.
Haleluya.
Watu wengi sio kwamba hawana mipango, lakini ninaposema roho ya mapooza haimaanishi ya kwamba mti wa matunda haupo, upo. Sijui unanielewa? Haimaanishi kwamba mti wa matunda haupo, haimaanishi kwamba hakuna mbolea, haimaanishi kwamba hakuna maji ya kuinywesha ule mti uweze kukua, isipokuwa unazaa mapooza. Ninaposema mapooza, ya kwamba mti maua yanatokea na matunda yanakuwa kabisa, yanakuwa kabisa, lakini hayawezi kukomaa kama yalivyokusudiwa, yanapukutika kabla ya wakati. Ninaposema roho ya mapooza, kuna watu wengine ukiahidiwa kitu kizuri tu kikakufurahisha, kama kwenu kuna roho ya mapooza, utashangaa kimepotelea juu juu, hakiwezi kufika. Hiyo ndio roho ya mapooza. Nasikia ndani yangu hii inatesa kanisa na imekuwa sababu ya watu wengi wakate tamaa. Omba kwa bidii, sema kwa jina la Yesu, wewe roho ya mapooza unayetokana na mfumo wa kwetu, kwa jina la Yesu, leo ninakuvunja ndani yangu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, ewe roho ya mapooza unayotokana na mifumo wa kwetu, kwa jina la Yesu, leo ninakuvunja ndani yangu kwa jina la Yesu.
Vunja kabisa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninakuvunja kabisa ndani yangu, ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu.
Ninatangaza wewe roho ya mapooza, vunjika ndani yangu. Ninakuapisha, ninakwenda kwenye vyanzo vyako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu aliyeanzisha roho ya mapooza na akafanya maagano na shetani na kwenda kwenye kaburi lake, kwa jina la Yesu ninapasua pasua hiyo roho, ninakupasua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho ya kukutafuta sikupate kwa jina
Ninakuapisha ikiwa unajipenyeza kwa njia ya umaskini, na kupasua ikiwa unajipenyeza kwa njia ya kukataliwa, na kupasua ikiwa unajidhihirisha kwa njia ya magonjwa, na kupasua ikiwa unajidhihirisha kwa njia ya uasi, na kupasua roho ya mapooza, pasuka kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninakwenda miaka 100 iliyopita kwenye chimbuko la baba yangu na mama yangu, miaka 100 na ikamata yote kwa jina la Yesu Kristo. Ninapasua pasua roho ya mapooza iliyotoka.
Kwa mama yangu, iliyotoka kwa baba yangu, na kupasua roho ya mapoza miaka 100 iliyopita, kwa sababu mimi nilikuwepo. Ndipo neno linavyosema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Poza popote ulipojificha, uko kwenye mifupa yangu, pasuka ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Upo kwenye damu yangu, pasuka. Na ndio maana zoruba zinaanzia ndani yangu. Leo ninakupasua pasua na kupasua vipande vipande, kwa kuwa neno la Bwana ni nyundo. Na pasua kwa jina la Yesu Kristo. Naenda maili nyingi zaidi kwenye chimbuko langu, kule kijijini, kule mjini, kwenye mkoa fulani, kwenye nchi fulani. Leo nakupasua kwa damu ya mwanakondoo, ninakupasua, nakupasua, nakupasua roho ya mapoza orabashandarabasaka. Nikiona dalili ya kubarikiwa, wewe unazuia na kupasua. Wewe unayefukuza watu wa kunisaidia kufikia malengo na kupasua. Wewe unayenizuia nikiwaza biashara yangu na Mungu akasema mwaka huu nitaongezeka, wewe unasababisha matatizo na kupasua. Riwo shandarabasika ropo shakarabasika.
Wewe roho ya mapoza, wewe roho ya mapoza, wewe roho ya mapoza, na kukataa, na kukataa. Wewe roho ya kukataliwa, wewe roho ya kutobarikiwa, wewe roho ya kutokumtafuta Bwana, roho ya mapooza, kataa roho ya mapooza, kataa roho ya mapooza, kataa roho ya mapooza. Uende kwenye kisina. Kama kuna mtu aliyekuwa sababu ya kuwasababisha roho ya mapooza kwenye kazi yako, kwenye maisha yenu, kwenye familia yenu, kataa. Uende kwenye chimbuko. Yawezekana ni babu yako alikuwa chanzo cha kuwaletea roho ya mapooza. Kataa kwa jina la Yesu Kristo, kataa kwa jina la Yesu Kristo kwenye yako, kataa roho ya mapooza kwenye kazi yako, kataa roho ya mapooza.
Hebu nenda maili nyingi zaidi. Roho ya mapoza, pasua, pasua, pasua. Nakwambia hivi, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtu uko juu, lakini ile roho ya mapoza ribo shandarabasika na pasua, pasua, pasua kwa bidii, wala usione aibu. Paulo anasema sio kwamba napiga hewa, piga piga hiyo roho ya umaskini inayoleta magomvi, inayoleta kukataliwa, inayoleta ukose msaada, ipasue ripopo. Tunataka kumshinda shetani, lazima tumshinde. Pasua, pasua kabisa. Hebu sema na pasua roho ya mapoza unayetoka kwa mama yangu na kupasua, unayetoka kwa baba yangu na kupasua, na kupasua ndani yangu, na kupasua, na kupasua kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza unavyosema, damu ya Yesu iko inapasua ndani yako. Na ndio maana kuna mtu mwingine hapa anasikia kizunguzungu. Sikiliza, inapasuliwa hiyo roho, imekuwa sababu ya kufanya wewe ushindwe, na usiruhusu uanguke, ushindwe kusema. Sema, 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 sema. Pasua, pasua, pasua kabisa, pasua. Kuwa serious. Sikiliza, ni kwa maisha yako, ni kwa ajili ya wokovu wako, ni kwa ajili yako mwenyewe na Yesu wako. Pasua hiyo roho, ipasue, pasue hiyo roho ya mapoza, pasua, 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 pasua kwa jina la Yesu. Oh, hilo jina, jina la Yesu lenye uwezo wa kuondoa vita vyote, nalipeleka sasa kwenye milima ya kwetu, naipeleka sasa kwenye miti mikubwa ya kwetu, naipeleka sasa kule nilikozaliwa, naipeleka sasa kule nilikotungiwa mimba, naipeleka. Pasua na pasua, hakuna, sina uhusiano naye roho. Mimi nakataa kuishi chini ya utumwa. Pasuka ndani yangu, pasuka ndani yangu, pasuka ndani yangu, pasuka. Hapana, nataka kuishi na Kristo. Pasuka riko saka rapapa shandalabasika, pasuka, pasuka, pasuka roho ya mapoza. Wewe ni mtu mkubwa, lakini inakufanya uwe chini. Mapoza, pasua, pasua. Usikubali kuzuba, usikubali kuzuba, usikubali kuzuba. Mimi ninakuelekeza, ukifuatilia haya na kuhakikishia kuna mahali utatoka. Na hiyo shetani anajua Kabisa kwamba watu wameamua.
Napasua roho ya mapooza, napasua roho ya mapooza, napasua roho, napasua roho ya mapooza, napasua kwenye huduma yangu, napasua Bwana, napanga nikutafute, lakini naambulia mapooza, napasua.
Sikiliza, pasua.
Mtu wa Mungu, hakikisha unapasua, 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 unapasua. Nenda kwenye kishina, nenda kwenye kishina. Aliyekuwa sababu huenda ni babu yako, huenda ni wazazi wako. Kataa, walikuta na ukarisi roho ya mapooza. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninaikataa roho ya mapooza. Mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mtumishi wako kabisa. Roho ya kutokuwa mtumishi wako ni roho ya mapooza, naikataa. Roho ya umaskini ni roho ya mapooza, naikataa. Roho ya magonjwa ni roho ya mapooza, ikatae mtu wa Mungu kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Yesu yuko hapa, anakusikiliza, anasema na lolote utakalofunga hapa duniani na mbingu inafunga. Maana yake lolote utakalokataa na mbingu inakataa. Kataa roho ya mapooza leo, kataa roho ya mapooza. Kukataliwa ni roho ya mapooza kwa jina la Yesu. Baba, tunakataa roho ya mapooza jioni ya leo. Mapooza kwangu Bwana hayatapata kibali
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Mimi nakutangazia wewe shetani na kazi zako, ya kwamba mimi sitaishi kama walivyoishi wao, kwa jina la Yesu.
Mimi nakutangazia wewe shetani na kazi zako, ya kwamba mimi sitaishi walivyoishi kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo alipokuja duniani alileta maisha mapya. Mimi ni mtu mwingine kwa jina la Yesu, ni mtu mwingine, ni mtu mwingine. Wao walishindwa, mimi sijashindwa kwa jina la Yesu. Leo tabia za asili na kukataa kwa jina la Yesu. Hebu kataa tabia za asili, na kama unazijua zitaje.
Baba, tunakataa Yesu Kristo tabia za asili Baba, tunaikataa. Tunakuja mbele zako Bwana. Ulisema ya kwamba na mtu akiwa ndani yako anakuwa kiumbe kipya. Mtu wa Mungu, sema na ukatae tabia za asili. Anasema na mtu akiwa ndani ya Yesu anakuwa kiumbe kipya. Iweje wewe na mimi tunakuwa wale wale, hatubadiliki, wale wale wazinzi, wale wale waongo. Baba, kwa maombi haya ya siku 20, ya siku 40, natangaza, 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 I declare, I declare, mimi sitabaki na tabia zile za asili, na zikataa kwa jina la Yesu. Nakataa tabia za asili kwa jina la Yesu. Nazikataa tabia za asili, tabia za uongo, tabia za uzinzi, tabia za kutoka kutafuta, tabia za kukataliwa kwa jina la Yesu. Tabia za umaskini, yawezekana ni tabia zangu za asili nilizozirithi kutoka kwa wazazi, ni mfumo niliokuta. Baba, nakataa, kataa, kataa, kataa tabia zote za asili. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Kutokutulia ni roho za asili hizo, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Tabia za asili hizo kataa kama unazijua kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa Bwana, nakataa Bwana kukutumikia kimazoea. Kama wao walifeli, kama wazazi wangu walifeli, mimi sitafeli, mimi sitafeli kwa jina la Yesu. Kama kuna tabia ilimshindisha mtu wa familia yangu kufanya kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya hiki, natangaza mimi sitafeli kwa jina la Yesu. Ile tabia ya asili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nipe tabia zako Bwana kwa jina la Yesu. Nakataa, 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 kataa tabia za asili. Hata kutokuzaa, huenda ulichelewa na unaendelea kuchelewa sababu kuna historia kwenye familia yako. Kataa hiyo roho, kataa roho za asili. Huenda unavyoviona leo ni roho za asili tu, ni roho ilirithishwa. Kataa kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, mimi nimekuwa mpya sababu nimekuwa ndani yako. Yeye ndo alisema, na mtu akiwa ndani ya Yesu anakuwa kiumbe kipya. Kataa kumilikiwa na roho na tabia za kiasili, tabia za uongo Bwana haitapendeza Bwana. Tabia za uongo Bwana zisiwe ndani mwangu, tabia za uzinzi, tabia za uasherati, tabia Bwana zote mbaya mbaya. Imeandikwa ya kwamba yule mwovu alikuja usiku akapandikiza magugu Katika ngano, lakini neno lako linasema, ulisema yaache, lakini wewe utatenganisha. Njoo sasa ndani mwangu ukatenganishe Bwana kilichokupendeza na kinachokupendeza kibaki ndani yangu. Nimechoka na utumwa, nimechoka na utumwa wa kuanguka, nimechoka na kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo natangaza ya kwamba kila kitu kilichosababishwa na roho ya uasi, kilichosababishwa na roho ya mapoza, napeleka neno la Kristo ambalo litaleta uzima, litaleta uzima kwa jina la Yesu.
Ya kwamba kila kitu Kwa jina la Yesu.
Ninajua kila mtu ana mahali pake ambapo amegundua hapa kuna roho ya mapooza. Hebu jitamkie, kama una magonjwa fulani, sema kama haya yalitokana na mapooza, mimi kesho naamka ni mzima. Kama kuna chochote, anza sasa kujitabiria. Jitabirie. Sasa hapo ni wewe, jitabirie
Aya.
kabisa.
Kwa jina
Ukijitabiria kwa kuamini na kuhakikishia, kesho yako sio ya leo.
yawezekana. Jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Yawezekana Bwana, tabia ninazoziona ndani yangu Bwana, tabia ninazotembea nazo kila siku, unaanguka naanguka kila siku. Baba, hizi tabia Bwana sio zako Kristo Yesu. Natangaza Bwana jioni ya leo, hizi zote ambazo sio tabia Bwana, ila nimeriti kutoka kwa wazazi, ila nimeriti kutoka kwenye mfumo wa familia, ila nimeriti kutoka mfumo wa kikabila. Baba, natangaza jioni ya leo, asa kabayaboka, kwa jina la Yesu natangaza ya kwamba hizi tabia kuanzia sasa hazitapata nafasi ndani mwangu. Mpendwa, tangaza ya kwamba kama ni magonjwa ya kiasilia, mwambie kuanzia kesho hauhitaji kuisikia kupitia maombi haya, hauhitaji kuisikia. Mimi Bwana ni tabia, mimi sio ugonjwa Bwana, lakini hizi tabia Bwana ninazoishi nazo siku zote, nakataa kukuaibisha, nakataa kukuaibisha, nakataa kukuaibisha kwa jina la Yesu. Baba, niwezeshe katika yote. Paulo anasema na tunayaweza mambo yote kwa yeye anayetutia nguvu. Katika hili Bwana niwezeshe, katika hili niwezeshe. Anasema tena ya kwamba nataka nifanye mema, lakini najikuta nafanya uovu. Sio mimi, ni dhambi, ni ile asili ya utu. Baba, natangaza kuanzia kesho hii, kuanzia leo hii, badilisha mwenendo, badilisha tabia Baba ambazo nimerithi kutoka huku na kule. Tangaza magonjwa yanayokutesa siku nyingi, kama ni ya kiasilia, tangaza inaisha kwa jina la Yesu Kristo. Tangaza maskini unakuachia kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa jina la Yesu.
Tangaza unaachiwa
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Leo nakutangazia nafsi yangu, uko juu ya sheria zote za roho ya uasi, roho ya mapooza.
Leo nakutangaza nafsi yangu uko juu ya sheria zote za roho roho ya
Unajua ni kwa nini nakuongoza haya? Kumbuka umevunja ndani yako, hujavunja kwa mama yako, kwa baba yako. Sio, unanielewa? Maana yake jitangazie uwe juu. Mtu ambaye yuko juu yako huna mamlaka naye, si ndio? Jitangazie sasa uko juu ya roho ya mapooza na roho ya uasi inayotokana na asili ya kwenu, kwa baba yako na kwa mama yako. Jitangazie na uamini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninatangaza niko juu ya roho ya mapooza. Haijalishi wao walikuwa wanakufa na umri mdogo, mimi niko juu yao, hivyo sio fungu lao. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tabia zote za roho ya mapooza, tabia zote za asili ya upande wa baba yangu na mama yangu kwenye roho ya mapooza, niko juu kwa jina la Yesu. Wao wanateseka, oh, mimi niko juu kwa jina la Yesu. Wao wana magonjwa fulani, oh, mimi niko juu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wao wanateseka na umaskini, mimi niko juu. Wao wanateseka na roho ya uasi, mimi niko juu. Wao wanashindwa, dhambi imewashinda, mimi niko juu. Na Kristo nitamuona kwenye maisha yangu. Natangaza tabia zote za asili sio sehemu ya maisha yangu. Tabia zote za mapoza sio sehemu ya maisha yangu. Tabia zote za uasi Sio sehemu ya maisha yangu. Ndivyo ninavyotangaza. Nani atakaye washtaki wateule ikiwa Yesu Kristo ndiyo mwenye kuwahesabia haki? Nimehesabiwa haki, nimehesabiwa haki kwa jina la Yesu, nimehesabiwa haki kwa damu ya mwana-kondoo, maana nimenunuliwa kutoka kwenye asili ya baba yangu, asili ya mama yangu. Ndiyo nina damu kama yao, lakini sina tabia za uasi tena. Ndiyo nina damu kama yao, lakini sina roho ya mapoza tena, maana damu yangu imeunganishwa na chembe chembe ya damu ya Yesu ambayo ndani yake ina uhai, ambayo ndani yake inastawisha, ambayo ndani yake ina utakatifu, matendo mema. Kwa damu ya Yesu mimi naishi duniani kwa sababu ipo damu ya Yesu ndiyo inayotembea sasa kwenye damu yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika ulimwengu wa roho mimi ni uzao mteule, uzao wa kifalme, oh, watoto wa mwana wa Mungu aliye juu, na mimi ni miongoni mwao. Hebu jitabilie ya kwamba wewe uko juu sasa. Jitabilie, jitabilie, jitabilie mtumishi wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Bwana anayaumba matunda ya midomo.
Ujitabirie katika jina la Yesu Kristo. Natangaza mimi nipo juu. Natangaza nipo juu kabisa.
Sikiliza, mdomo wako sasa utende kazi.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Oh, kwa jina la Yesu.
Natangaza nipo juu, natangaza nipo juu, nipo juu Baba ya tabia za asilia, nipo juu Bwana ya asili ya kwetu, ya asili ya wazazi wangu. Kama iliwaweza wao, mimi haitaniweza. Mimi nipo juu. Imeandikwa ya kwamba sisi ni wa juu kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza jioni ya leo, mimi ni wa juu, juu ya magonjwa, juu ya tabia za asili. Kama kuna sehemu wazazi wangu wamefeli, kama kuna sehemu ndugu zangu walifeli, natangaza napita, unanitengenezea daraja, sababu imeandikwa, waandaa meza mbele ya watesi wangu na kikombe changu kinafurika. Baba, jioni ya leo natangaza nipo juu, natangaza nipo juu, natangaza nipo juu, natangaza nipo juu, nipo juu hata ya dhambi haitanimiliki tena, haitanimiliki tena. Natangaza nipo juu, juu ya umaskini, natangaza nipo juu, natangaza nipo juu ya magonjwa. Tangaza mpendwa kwamba upo juu, tangaza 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 upo juu, juu ya magonjwa, juu ya madhaifu, juu ya magonjwa, juu ya vilio, juu ya kila chochote kilichokuwa juu yako, tangaza unakuwa juu yacho kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza Bwana jioni ya leo, hakuna tena kitakachonionea, hakuna kitakacho Bwana nifanye nisikutafute. Na kuwa juu, si tumbo, si njaa, si chochote kitanitenga nawe Bwana. Ninakuwa juu, hata nikitamani kukutafuta nipo juu, nitasikia kiu, njaa haitanitenganisha nawe kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza Bwana, nipo juu, nipo juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu. Tangaza upo juu, tangaza upo juu, tangaza upo juu, juu ya kila chote, juu ya kila chote, juu ya kila chote. Inasema ya kwamba alikirimiwa jina ipitayo majina yote, pamoja nawe akakupa jina mpya. Ndio maana muda na wakati kama na huyu, mwambie Bwana, mimi nipo juu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Siku ya leo jina langu.
Siku ya leo, jina langu
Unajua kuna watu wanatumia majina ya ukoo. Si ndio wote tu tunatumia majina ya ukoo? Kwani kuna mtu ambaye ameacha jina la baba yake? Kwanza ukifanya hivyo utakuwa tu umekosa maarifa, si ndio? Si wote tunatumia majina ya ukoo. Nilisikia kuna dini fulani ukibatizwa unaanza kuitwa jina la mchungaji. Huyo mchungaji mwenyewe na yeye ana ya kwake. Yaani jamani, yaani mimi ya kwangu ya baba yangu bado nayapambania. Nikaanza tena kupambana na ukoo. Hebu sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu
Jina la ukoo ninalolitumia kwa jina la ninalikamata, ninalikamata, nachukua hatimiliki ambayo huwa wanatumia kunishambulia kupitia sadaka zao, kupitia damu, kupitia maagano kwenye madhabahu zao.
nalotumia, kwa jina nalikamata, nalikamata, nachukua hatimiliki ambayo huwa wanatumia kunishambulia kupitia sadaka zao, kupitia damu, kupitia maagano kwenye madhabahu zao.
Leo ninalikamata, naliteka kwa jina la Yesu, ninalitenganisha na tabia zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo ninaikamata, naiteka kwa jina la Yesu, ninalitenga na tabia kwa damu ya Yesu, kwa Damu ya Yesu.
Leo natangaza, ninalimiliki na ninalitumia kwa jina la Yesu.
Natangaza, ninalimiliki na nalitumia.
Halitapitisha tabia za familia, halitapitisha uharibifu, halitapitisha chochote kwa jina la Yesu. Hebu limiliki jina hilo. Litenganishe na nguvu ya uasi kabisa hilo jina. Unajua jina lina nguvu sana, watu hatujui tu. Bwana anamwambia nitakupa jina jipya. Kila jina lina maana yake. Alafu wewe umeokoka unalitumia tu. Na ndio maana wakinyanyuka wanahepa na wewe. Wakinyanyuka hiyo siku wanahepa na wewe. Limiliki hilo jina kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ndipo ninakuja mbele ya uso wako Bwana.
Na wengine mnatumia majina, jina la kwako, lakini tayari ulishabadilisha. Kwa mfano mimi Masanja, sijui unanielewa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Siku nimeolewa na hama, naanza kuitwa Esther na ni nani. Maana yake unamilikiwa na nguvu za majina haya kwa wanawake. Kuweni makini sana. Simaanishi msiitwe majina ya waume zenu, lakini jueni namna ya na hiyo imekuwa si ni kawaida yetu. Si ndio? Kwa sababu ulihamishwa kutoka kwenye familia yenu. Haijalishi ya kwamba umeolewa eti ndo yale maroho ya kwenu yamekuacha, hayawezi kukuacha. Kwa hiyo ndo unaona wanawake, mimi sasa sitaki nisije nikasema nawafundisha tabia mbaya. Umenielewa? Msije mkasema nawafundisha tabia mbaya. Mimi siku moja wakati fulani kila nikisimama kujitambulisha, nikitaka kutaja jina la ukoo wa mume wangu na sita, yani moyo wangu nakataa. Sasa siku moja nikawa namuuliza Mungu, maana yake nini? Mbona kama naenda mimi, mbona kama muasi? Mungu akaniambia hivi, la Masanja unatakiwa ulipambanie kulikomboa. Ukishakuwa umeanza kuitwa na jina la mume wako, maana yake kuna majina hayo unatakiwa uyapambane yawe salama. Kwa hiyo unaweza ikawa la kwako lilishaponywa, lile ambalo tayari ulishafanyeje? Ulishajiunganisha. Ndio nilishaunganishwa kwa kuolewa. Ukiweka na jina ukaanza kulitumia kwa uhalali na kwenye vyeti na maeneo yote, maana yake na zile roho za kule zote. Kwa hiyo zina uwezo pia wa kukuzuia. Na hapa tukianza kusema unakemea tu jina la baba yako, wakati wewe ulishabadilishwa unaitwa na jina la mme wako kule, sio mme wake yeye, wewe mme wako lile la ukoo. Sijui unanielewa hapo. Kwa hiyo maana yake kwa wewe mwanamke unayeitwa majina, ulishatoka kwa baba yako ukaanza kuitwa, sio kwamba la baba yako limekufa, linaishi tena. Wale ndio muhimu kwa sababu kuna damu yao. Sio unanielewa? Kule umejiunganisha kupitia agano la ndoa. Na ndio maana ukiachika huwezi tena kuitwa hilo jina lilokuwa unaitwa kwanza. Lakini ingawa ukiwa bado uko kwenye ile ndoa, tayari umeunganishwa kiuhalali kwa agano la ndoa. Kwa hiyo wale wana uhalali wa kukushambulia wewe na kukufanya kuwa miongoni mwa familia. Unajua kikawaida wanapotaka wakiwa wanaabudu mamiungu yao huwa wanataja jina tu. Mtu yoyote ambaye anatoka kwenye hilo jina anashiriki. Sijui unanielewa hapo. Kwa nyinyi ambao tayari mlishabadilisha mnaitwa sehemu mbili. Kwa hiyo pambana na huo upande wa pili. Ila leo naona muda wetu umeisha, tutalikomboa siku nyingine. Lakini leo tunaendelea kumiliki lile jina la kwa. Lakini kama mpendwa wangu tayari una majina mawili ya una koo mbili, umetoka kwa Wasukuma, nitabaki kuwa Msukuma bado, na kwa Wahehe najitambulisha kabisa kwa jina la Wahehe. Mama, zote hizi zinakupiga wewe. Kwa hiyo utakapoenda nyumbani, ninaamini kwamba Mungu atatuwezesha muda mwingine. Hakikisha unayakomboa majina yote, na ukianza kushughulika kwa habari ya asili, usisahau na kule ulikojiunganisha. Usisahau, inawezekana ya kwenu yalishaisha, Lakini ya upande wa mume wako si kwa sababu huyagusi, unaona sio sehemu yako, lakini ukisimama mimi naitwa fulani fulani, unataja na jina la ukoo kule la baba yako ulitaji, ingawa bado unalo. Sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa uaminifu wako. Tunaomba sasa wema wako ufuatane na sisi kwa jina la Yesu. Baba, tufunike kwa mbawa zako na kwa mamlaka yako katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Natamani leo tupate shuhuda. Kama kuna mtu kwenye maombi Mungu amemsemesha chochote, au usiku wa leo Mungu amekusemesha chochote, karibu. Kwa wale mliopo karibu hapa, watumishi wa Mungu na wakaribisha hapa mbele, lakini kwa wale ambao mnatufuatilia, unaweza ukaachilia tu message yako hapo kwenye comment, tutausoma ushuhuda wako. Karibu. Kwa wale watu ambaye Mungu amesema nao tangu tumeanza haya maombi, usiogope. Mimi naamini wapo watu ambao Mungu amesema nao. Inawezekana Mungu amekupa mwelekeo, inawezekana Mungu amekusemesha hiki. Karibu. Unajiuliza, sijui niende, sijui niache. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tuahirishe ibada yetu ya leo. Nilisema jana hatutakuwa na muda wa kusema tutoe sadaka, hatutakuwa na muda wa sadaka. Inaeleweka tu, mtu ukiomba, kanuni mojawapo ujifundishe kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kulinua jina lako. Natangaza baraka zako na neema yako ifuatane na watumishi wako tunapoondoka mahali hapa. Tufiche kwa mbawa zako na damu yako ya thamani inene mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ita ulinzi wako na kila mmoja na vitu vyote vinavyomhusu analindwa kwa jina la Yesu. Na wale Bwana ambao wako mbali nasi wafunike kwa mbawa zako na kwa jina la Yesu Kristo watunze. Amen. Mungu awabariki, tukutane kesho watumishi wa Mungu. Asanteni sana. Wasalimieni nyumbani, waambieni ninawapenda wote. Amen.